Wa Bwana ambao una uwezo wa kumwokoa yeye na kumwokoa yeyote anayefuatana naye. Huyu Mungu jamani, hanajisiki kama wale waliopita. Huyu Mungu sasa hivi hategwi na anaonekana ndani yako. Ina maana wewe ndio utegwi, wewe ndio unajisiki, wewe ndio huibiwi, wewe ndio hutelezi. Yaani akija na shida kwako hutasema ngoja labda nikupeleke kwa jambo jipya. Wewe mwenyewe utayamaliza aliyokuja nayo, na aliyefikia kwa jambo jipya naye atayamaliza huko huko. Jana mimi tayari nimeshapeleka t-shirt 10 nyuki na nyingine 10 kwa majirani, wameomba. Ndio mambo yameanza hivi za wokovu wa nani? Wa Baba. Sasa si mnataka niongee nini? Kwa sababu hapa neno linasema mwisho wa sheria ni nani? Ni Kristo. Ndio ilikuwa mwisho, ndio ilikuwa kilele. Lakini sasa amekuja mwenyewe aliyemtuma nani? Kristo. Na majira umeiona tuhami. Na hapa anasema tumfahamu sana mwana. Sasa hivi tumfahamu sana nani? Baba. Sasa sisi tunapenda wapi? Sasa ndio ameshakuja na leo ndio ameanza rasmi. Na hatoki tena, hakimbii. Sisi mnasemaje? Haya, lete sadaka yako. Wala leo sikukawizi. Kama umeelewa.
Mungu umeufuta utumwa mgumu, sasa ninaona kama uonavyo, na kushukuru. Mungu umeufuta utumwa mgumu, sasa ninaona kama uonavyo. Mungu Baba, Mungu umeufuta utumwa mgumu, sasa ninaona kama uonavyo. Mungu umeufuta utumwa mgumu, sasa ninaona kama uonavyo. Mungu umeufuta utumwa mgumu, sasa ninaona kama uonavyo. Mungu umeufuta.
Zerubabeli, familia yako ilishakuja nyumbani kwangu ila sikukwambia. Sawa? Njoo. Familia yako walikuja nyumbani kwangu ila sikukwambia. Yaani anachoshindwa mama ni kuja kukuchumbia wewe. Lakini yeye alishakubali nimuunganishe hapa. Si unajua, yani labda huu ulilelewa kwa namna ya ajabu ndio binti anaweza kwenda kuchumbia. Lakini kama hakulelewa kwa namna ya ajabu si rahisi. Si mnanielewa ninachoongea? Lakini mimi sikumuuliza chochote kuhusu wewe, wala na wewe sijawahi kukuuliza chochote kuhusu wewe. Lakini siku moja anasema alishtukia hawezi kwenda kazini, akatafuta nyumba yangu mpaka akaipata. Hiyo siku nzima hakwenda kazini, akaniletea na mchicha aliyolima. Alafu sikuwahi kujua kama huyu mama alinihudumia wakati sijaja Siloam. Anasema ananifahamu. Anasema akiwa benki wakati ule. Sasa yeye yuko tayari nimnunulie share na wewe nikununulie suti. Lakini yeye mwenyewe kuchukua hatua aje kukwambia ndio inakuwa ngumu. Anasubiri neno lako. Hajaniambia chochote kuhusu wewe. Wanao ni shahidi na familia yangu ni shahidi, kwa sababu sikuwatenga. Wote tulikuwa pale, wao wanakuwa. Tuliongelea pale wao.
Nibete neno moja la kwake. Mimi nilimwambia, je, uko tayari nikununulie shela na kichwa wako ninunulie suti nyeupe? Basi ndio neno nifunga. Kwa sababu mkishakaa mbalimbali miaka 10 lazima niwaunganishe kwa upya. Kwa sababu hata sheria inasema mwisho ni miezi 6. Miezi 6 tu tayari. Sheria tu ile duniani. Sasa miaka 10 ni mingi. Kwa hiyo na wewe tafakari, sitakuuliza hapana. Lakini ujue sasa hivi tuna nini? Mwanzo wa ibada ya Mungu Baba. Producer, wasamehe wote waliomdanganya kanisa wako, umeshawasamehe. Alafu na wewe nikununulie suti nyeupe na kanisa wako nikununulie shela. Na waunganisha kwa upya, kwa upya kabisa. Zile picha za zamani mtachoma. Mtachoma moto kabisa, alafu mtakuwa na hizi za sasa hivi. Kama umewasamehe wale, katibu naomba umpe shilingi 200,000 aende Mwanza sasa hivi. Na kuhani anayesimamia ile njia ananisikia sasa hivi na kanisa wake, uende nao, usiende peke yako. Usiende peke yako, uende na wale wako wakusindikize kwa wale wazazi, umchukue umlete, lakini utakuta nimeshamnunulia suti nyeupe na yeye atakuta nimeshamnunulia shera. Kwa hiyo siku hiyo zitakuwa harusi hizi mbili, ya Zerubabeli na ya nani anaita Mungu akubariki. Huo ndio unaitwa mwanzo wa ibada ya Mungu Baba na maendelezo yake. Huko tumehamia huko. Sasa ili ujue kwamba Baba kaja, atakayezuia hiyo atakauka. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, kwa neema yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa. Wema wako ni wa ajabu. Asante Mungu wa rehema, tunakupenda kwa sababu ya mambo makubwa unayozidi kuyatenda mahali hapa. Jina lako libarikiwe, tumekuona, tunakushangilia asubuhi ya leo, maana wema wako umeonekana. Sema Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo wa ibada yako. Asante kwa ajili ya mwendelezo wako asubuhi ya leo. Tunainua kwa upya nguvu zako wewe Mungu Baba wa uhalisia, tunainua uso wako wa uhalisia mahali hapa, tunainua kifua chako kwa